Basi kule Embu, Alex Njai aliibuka mshindi katika makala ya kwanza ya mbio za nusu marathoni za mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Mwea iliyoandaliwa hivi leo katika wadi ya Makima katika eneo bunge la Mbeere Kusini. Taji ya kinadada ilitwaliwa na Monica Nderitu.
Bingwa wa mbio za nusu marathoni za Bunsen mwaka huu Alex Njai ndiye mshindi wa makala ya kwanza ya mbio za nusu marathoni ya mbuga ya kitaifa wanyamapori ya Mwea baada ya kumaliza mbio hizo kwa muda wa saa 1 dakika 6 na sekunde 3.
Mbio ilikuwa ngumu, ilikuwa na watu wengi wametrain, jua ilikuwa kali. Na kulingana na ile mazoezi nimefanya, nimevumilia kwa cabin. Tumeenda kitu 14 kilometers, tumepata kamlima hapo, nikakaza kidogo, nikakaa ngumu, ilikuwa chungu, lakini kulingana na ile mazoezi tumefanya na coach na zile tekniki ametupea, nimejaribu tu kukaza, kuvumilia uchungu na kutumia tu akili na nikashinda.
Gerald Maina alimaliza wa pili kwa muda wa saa 1 dakika 6 na sekunde 27. Taji ya kinadada ilichukuliwa na Monica Nderitu kwa muda wa saa 1 dakika 20 sekunde 36 na akifuatwa na Paul Njeru ambaye alimaliza kwa muda wa saa 1 dakika 27 sekunde 16.
Vijana wetu wako na talanta. Ile kitu watu wamekosa ni ile kupatiwa opportunity na pia kupata ile guidance, wapate skills za kukimbia.
Kwanza nataka kuwa na camp ya athletics ambayo tutashikana pamoja na ile ingine ya Embu High Altitude Training Camp. Na mimi aswa nimeona hapa kuna watoto wako na talent.
Gerald Wanjagi alishinda taji ya mbio za kilomita 10 za wanawake baada ya dakika 32 na sekunde 16 na akafuatwa na Pauline Mwangi ambaye alimaliza mbio hizo kwa dakika 32 sekunde 17. Mary Jambi alishinda taji ya kinadada kwa dakika 40 na sekunde 1 na akifuatwa na Virginia Nyambura ambaye alimaliza kwa dakika 41 sekunde 56. Mbio hizo ziliandaliwa katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Mwea iliyo katika wadi ya Makima katika eneo bunge la Mbeere Kusini. Faith Akinyi, Dira ya Magwiji.